Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi chetu cha tafakari ya siku. Leo tunao tafakari ambaye Bwana ametupa kutoka kitabu kile cha Luka sura ile ya 19. Tutaanza kusoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Biblia inasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu mmoja jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu na ni mtu wa namna gani, asiweze. Alikuwa anatafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumuona, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu atakuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwona Zakayo. Akamwona Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Akamkaribisha kwa furaha. Watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia, Bwana, tazama, Bwana, tazama, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwona Zakayo mtoza ushuru ambaye alikuwa ni mfupi, ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alidhulumu watu pesa zao, alichukua rushwa, alijitajirisha kwa namna mbalimbali. Lakini siku alipojua kwamba Yesu yuko mahali fulani, alienda na yeye kwenda kumuona kwamba huyu Yesu ni mtu wa namna gani, mbona sifa zake zinavuma sana, ni nani? Akaenda mpaka pale. Lakini kila alipojaribu kumuona Yesu ilikuwa ni ngumu kwake. Alishindwa kumuona Yesu kwa sababu ya hali alizokuwa nazo. Ni nini? Alikuwa mfupi, alikuwa hawezi kufikia katika ile hatua hata aweze kumuona Yesu. Na zaidi ya yote akaangalia akaona, aha, atapita njia fulani, ngoja nipande juu ya huu mti ili mimi basi niweze kumuona. Kwa sababu ukitazama maelezo hayo ambayo tumesoma inaonyesha kwamba hakuwa na shida ya kukutana na Yesu, alitaka amuone ni mtu wa namna gani. Ndio maana alipanda juu ya mkuyu ili aweze kumuona kwa juu, aseme kumbe huyu ndio Yesu. Ah, okay, basi nishamuona. Kwa hiyo Yesu alipofika pale, kumbuka ama tufahamu kwamba Yesu anajua yote. Aliujua moyo wa Zakayo bila Zakayo kujua kwamba Yesu anamuona. Ina maana hata tangu anapanda juu ya mkuyu, Yesu alikuwa anamuona Zakayo. Hata alipokuwa juu ya mkuyu, Yesu alikuwa anamuona Zakayo na alikuwa anaiona nia ya moyo wake. Ndiposa alipofika pale akatazama juu. Alivyotazama juu akamwambia Zakayo, shuka, maana leo nitashinda nyumbani kwako. Zakayo akasema, mimi nilikuwa nimekuja kuangalia tu. Hey, akashuka mbio. Haya, wakaenda nyumbani, tengenezeni chakula, fanyeni hivi, haya haya haya, pilau zikapikwa pale na mambo mengineo yakatengenezwa, kila kitu kikaa kizuri pale nyumbani, kwa sababu Yesu alikanyaga nyumbani kwa Zakayo. Zakayo hakuna mtu alimwambia akatoe zile pesa ambazo amenyang'anya watu. Hakuna mtu alimwambia aisafishe nyumba yake, aliisafisha mwenyewe. Akasema, tazama, mimi hizi nawapatia maskini, hizi nawapatia watu, narudisha mara nne niliochukua pesa zao. Yesu hakumwambia. Yesu alichofanya, aliingia nyumbani kwake. Kuna kitu nataka tujifunze mahali hapa. Kama tulivyosema, Zakayo kazi yake alichokuwa anatafuta ni kumuona Yesu, ajue ni mtu wa namna gani. Hakuwa na shida na yeye, hakuwa na shida ya kuambatana naye, lakini alikwenda kutafuta kujua Yesu ni wa namna gani. Na leo hii tunao watu wengi ambao wamekuwa wanakwenda makanisani kwenda kumtafuta kujua Yesu ni wa namna gani, kwa sababu kumpima Yesu kwa sababu ya aina ya maisha wanaoishi, magonjwa na mambo mengine. Kwa hiyo wanamweka Yesu kwenye vipimo ya kwamba je, anaweza kuniponya, alafu anamchanganya Yesu kwamba nione basi kama Yesu ataweza kuniponya. Unakuta hana haja na Yesu, hana haja na wokovu, hajui chochote kuhusu wokovu na hautaki. Yeye anataka kujua huyu Yesu ni wa namna gani, mbona watu wanamkimbilia. Lakini Yesu, tazama, anakuona. Yesu anakujua, anauona moyo wako, anaona na anaona vyote ulivyovifanya. Na ndiposa unapokwenda kukutana naye, ukutaka kumuona yeye, anakutana na shida yako iliyo ndani ya moyo. Anakutana na shida yako iliyo ndani ya moyo. Ndivyo ambavyo alivyokutana na Zakayo. Zakayo alikuwa na shida. Zakayo alikuwa mdhulumaji. Zakayo alikuwa amejitajirisha kwa fedha za watu. Zakayo alikuwa ni tajiri, lakini sio utajiri wa uhalali. Zakayo alikuwa na mambo mengi ambayo alikuwa sio mazuri. Kwa hiyo yeye alitaka kwenda kumuona Yesu ni wa namna gani, lakini Yesu aliuona moyo wake kama anavyoona moyo wako leo. Ndiposa basi Zakayo alipokuwa pale juu ya mti, Yesu akawa anamuona. Wewe utajificha wapi? Mimi nitajificha wapi? Daudi akasema, hata nikishuka kuzimu, huko nako wewe uko. Niende wapi? Nipeleke kitanda changu chini kule kuzimu? Wewe Bwana, wewe wa uko uko. Hakuna mahali mwanadamu anayeweza kujificha. Hakuna mahali mwanadamu anayeweza kujificha, kwa sababu mahali popote, kwa hali yoyote, kwa jinsi yoyote, kwa tabia yoyote, kwa ubaya wowote na kwa uzuri wowote, Yesu anakuona kama alivyomuona Zakayo. Na Yesu alipoingia nyumbani kwa Zakayo, kitendo cha Yesu kuingia nyumbani kwa Zakayo, Zakayo nyumba yake ilitakasika. Kitendo cha Yesu kuingia ndani ya mtu, mtu akakubali sasa kumpokea Yesu, akakaa ndani ya maisha yake, maisha ya mtu huyo lazima yabadilike. Kama Zakayo nyumba yake ilibadilika, kama Zakayo maisha yake yalibadilika, kama Zakayo alirudisha pesa za watu, kama Zakayo aliacha kudhulumu watu, na wewe na mimi ambaye tuko mahali hapa tunasema tumemkaribisha Yesu, Yesu ameingia nyumbani kwake, nyumbani kwetu, ndani ya mioyo yetu, maisha yetu yanapaswa kubadilika. Maisha yetu yanapaswa kubadilika. Uchafu uliokuwa ndani ya nyumba yetu, ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu hayapaswi kuonekana tena. Usengenyaji, wizi, wivu, zinaa, tamaa mbaya, husuda na makasira, uchungu, kutokusamehe, unafiki na hila na ujanja na utapeli na mengineo mengi yanayofanana na hayo hayatakiwi kuwepo ndani yangu. Sikiliza, Zakayo alichukua, tuseme labda alichukua 100,000 kwa huyu, akachukua 100,000 kwa huyu, lakini alilipa 400,000 aliposema narudisha mara 4. Sikiliza nikueleze, unapomkaribisha pepo mmoja, wao wataletana. Wataletana, na wanapokaa ndani yako, siku ya kuondoka wanaondoka jeshi, kwa sababu waliletana. Lakini wewe ulipokea huyu mmoja, uliingia na tamaa ya kitu hiki kimoja, wale wakaletana. Sasa leo hii Bwana amesema nasi katika tafakari ya leo, tafakari maisha yako ya Zakayo. Yesu alipoingia kwenye nyumba yake, kila kitu nyumbani kwake kilisafishika. Wewe ambaye unayesema uliyeokoka, Yesu ameingia ndani ya maisha yako, ni kitu gani ambacho unakiona hakijabadilika ndani yako? Yesu anaweza leo. Aliweza kwa Zakayo, anaweza kwako leo. Wacha leo tuombe. Bwana ametupa tafakari hii, anataka kutusafisha tena sawasawa na hii Luka 19. Anataka kututengeneza tena sawasawa na hii Luka 19. Mimi niko tayari Bwana anitengeneze. Kama kuna makorokoro yaliyobaki ndani yangu, niko tayari Bwana yaondoe. Niko tayari Bwana asafishe. Na wewe je? Ninaamini na wewe pia. Wacha tuombe maombi haya, tukasi rehema zake. Neema yake ni kuu, rehema zake ni kuu, fadhili zake ni kuu. Kwa uweza wake, kwa upendo wake, kwa mamlaka yake, anatutakasa kwa damu yake takatifu, nasi tunaenda kuwa safi mbele zake. Makunyanzi ambayo shetani anatutesa nayo kila siku yatatuondokea. O Mtakatifu wa Israeli, Mungu mwenye nguvu, twalibariki jina lako na kulitukuza. Neema yako imetosha kwetu, hata umetupa uhai wa kuishi leo, na wacha iendelee kutosha hata tuendelee kuishi kwa ajili ya utukufu wako. Lakini zaidi ya yote Bwana, leo umekutana na mioyo yetu, umesema na mioyo yetu kutokana na yale yaliyoko ndani yetu. Tumekupokea, lakini yako mambo ambayo bado yamekuwa ndani yetu yanashindikana kuondoka, kwa sababu tulikuwa tunakutumia kama Zakayo alivyokuwa Anataka kukuona tu we ni mtu wa namna gani, lakini hana haja nawe. Lakini ulipoingia nyumbani kwake akauona uzuri wako, akauona wema wako, akaziona fadhili zako. Hakuna mtu alimwambia aondoe vile vitu. Nasi Baba, umeingia ndani yetu, tunauona wema wako siku ya leo. We ambaye unayotutendea mambo makuu, unayetupa kuishi pasipo sisi kuomba, wewe unayotupa neema ya kusimama, neema yako Baba ikakae pamoja nasi. Hebu tusamee Bwana basi katika yale ambayo yamekaa ndani yetu. Wachilia huruma zako, wachilia neema yako, achilia rehema zako zikatusafishe, damu yako takatifu ikatusafishe na kutuacha kuwa safi kwa utukufu wako Baba. Maisha yetu yaweze kukupendeza wewe. Tunatamani kuingia, hatujafika hata robo ya kiwango cha uweza wako cha ufalme wako, lakini unaweza kututengeneza. Roho Mtakatifu tusaidie ili tuweze kupata nafasi ya kuishi sawasawa na mapenzi ya Mungu, tukienda katika kanuni zake, na kwa utukufu wako Mungu Baba tunajiweka wakfu mikononi mwako. Wacha damu yako sasa ikanene mema kwa ajili yetu, na kwa utukufu wako twajiweka wakfu chini ya mkono wako, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mungu atubariki sote.